Kuna my brother mmoja kati ya ma legend ambao wameshafanya vitu vingi sana kwenye muziki wa Bongo Fleva. Wasanii wengi wa kongwe tukiwaambiaga huwaga ni waasisi wa muziki wa Bongo Fleva, kuna namna fulani hivi huwaga wanajitoa, aha, sisi tulifanyaga tu, hatujauasisi wala nini. My brother, vipi?
Fresh, mambo yanaendaje?
Kama kaa shwari.
Mungu anabariki. Mia mia.
Hivi MB DOG, kwa upande wako mtu akikwambia we ni mmoja kati ya waanzilishi wa muziki wa Bongo Fleva, unakubaliana na hilo?
Yeah, lazima nikubaliane.
Okay.
Yeah, ndio ukweli yani kwamba sisi ndio waanzilishi wa hii Bongo Fleva hasa katika upande wa kuimbaimba. Yep. Waimbaji wengi sisi ndio waasisi wao. Kwamba sisi tulitia hizi gani hizi melody zikawajenga watoto, ikatoka athari ikawajenga watoto mpaka leo wanafanya muziki. Kwa hiyo ukiitwa muasisi ni haki kabisa kusema hivyo. Mimi nafikiri mbaya ni ile kusema wanasema wa zamani, ile neno zamani ndo baya, lakini uasisi
Hivi ili neno linakupendeza kama bila mimi Bongo Fleva isingekuwepo?
hilo sio neno zuri sana
Okay.
kimtazamo, kwa sababu kuna mamlaka hapo umeingiza ambayo hayafai kwa mwanadamu.
Okay.
Hiyo ni mamlaka ya Mungu, yani ndio umeyabeba binadamu. Unaweza kusema mimi ni sababu pia. Unajua sisi tunakuwaga sababu, lakini sio bila. Hivyo ndo naweza kusema kuna mchango, yani sababu Mungu alifanya tukawa sababu ya hichi kitu kufanyika.
Kwamba kuna mchango. Lakini okay.
Yeah, na mchango wa watoto wengi kuimba, sisi ni mimi naweza kusema sababu.
Okay.
Yep.
Hivi unahisi ni kwa nini new generation zinawahi sana kuwafahamu wasanii wa Kongo waliowahi kufanya vizuri zamani? When we speaking MB DOG ni moja kati ya jina ambalo linasikika sana. Hadi watoto wa 2000 tunaitaga na nini na waliozaliwa above 2000 wanamjua MB DOG. Unahisi ni kwa nini? Ni muziki ambao mlikuwa mnafanya zamani unaishi sana kuliko muziki ambao unatengenezwa sasa?
Kwa sababu sisi ndo msingi, yani sisi ndo tumefanya msingi wa muziki huu. Ndio maana unaona kizazi na kizazi kinashindwa kuacha kujua hawa watu, sisi ndo msingi wa hizi mission unazoziona katika muziki wa Bongo Fleva. Sisi ndo msingi, maana kizazi na kizazi kinavyokuja kinakuta history, na sio history tu, ngoma mpaka leo unazisikia zinalia maklabu wapi. Sasa watachaje kusikia wakati watoto generation sasa hivi maisha yao ya klabu tu masaa yote. Kwa hiyo ngoma wanazisikia, lakini wao watu hawaoni mara nyingi.
Okay.
Na sisi sio pia, mimi mfano binafsi nimezuia sana interview leo tu imenikuta, yani nimebabatiza, lakini pia haikuwa plani sana kuonekana kwa sababu naona kama sio hivyo, lakini soon as possible naweza kusema kwa sababu na plani sasa ya kufanya comeback.
So waga so vitu vyako.
Watu wataniona, watanisikia na watasikia mziki mpya.
Okay.
Yeah.
Speaking of MB DOG, ni moja ya brothers ambao nimewafahamu muda mrefu sana. Unajua kuna watu wakiniona wananiona kama mtoto wa 2000, lakini mimi ni mtu ambaye mimi ni mtu wa siku nyingi sana.
Kwa siku nyingi kidogo.
Unajua, yani sijui watu wanaelewaje. MB DOG ni mmoja kati ya wasanii walioandika hits nyingi zinazoishi muda mrefu sana sana.
Ndio.
Mara nyingi nikikaga ghetto, nasikizaga Ratifa. Nasikizaga nyimbo za MB DOG, si nini. Mlikuwa mnafanyaje zamani?
Utulivu tu. Yaani tulikuwa tunafanya utulivu na mpaka sasa wapo wanaofanya utulivu ambao naamini ngoma zote.
Nyimbo za sasa hivi ni za wiki mbili. Yaani hapa tu tunanyooka, nyimbo za sasa hivi ni za wiki mbili, nyimbo inashika trending wiki moja, wiki mbili, lakini baada ya hapo tunasahau, tunasubiria kazi mpya.
Unajua sasa hivi watu wanafanya sana marketing. Yaani muziki ushakuwa biashara kupita kiasi, umeona? Watu wanawahi biashara zao, lakini sisi tulikuwa tunafanya utulivu kwa sababu kwanza tulifanya kitu tukiwa tunakipenda bila kuwa na imani kwamba labda kitakuwa na income kiasi hii fulani. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kwa mapenzi vile vitu na utulivu. Hata maproducer zamani hawakuwa kama sasa hivi. Sasa hivi unaenda studio unakutana na beat, unaimba, unaondoka na nyimbo, unaenda kurelease. Sisi tulikuwa tunaimba, tunaandika mashairi nyumbani, tunakuja tunafanya, tuna compose pamoja na maproducer, tunafanya beat nzuri itakayofanana na kitu ambacho anataka kukifanya. Producer anafanya utulivu wa kuitengeneza audio mpaka inaimarika, then inakuja kwenye masikio ya wasikilizaji. Ndio maana ngoma zimeishi sana.
Okay, new generation sasa hivi wana kamsemo kao, wanasema wasanii wa zamani labda pengine hawakujiandaga vizuri kwenye kufanya project zao na nini, wanatumiaga jina la wasanii wa zamani ni maskini. Ni kauli ambayo pengine wewe kama legend, moja ya muasisi wa muziki wa Bongo Fleva, ukisikiaga, what's your view? Yani huaga unafikiria nini?
Yaani nasemaje, unajua kila kitu kina siasa ndani yake, hata muziki una siasa. Siasa ni kitu fulani kimechukulika kama kina mbanga mbanga fulani hivi.
Kwa hiyo neno zamani tu, hiyo ni siasa, lakini hakuna zamani kati ya sisi na watoto. Ukiangalia hao watoto ambao wamehit au vijana ambao wamehit sasa hivi, kama tumewapita sana wengine miaka 4, 5, sasa kuna uzamani gani kati ya wao na sisi?
Yeah, sure. Okay.
Hakuna uzamani, sema tu ili tumika kama gani. Hiyo ni nini unasemaga, ni mbinu, miundo mbinu ilitengenezeka ili kuweza kupata nafasi, kwa sababu kwa muziki ule ulikuwa hakuna mtu ana nafasi ya kupita, unajua eh?
Okay.
Sasa kulitokea ujanja fulani wa kutengeneza ile mbinu ili waweze kupata nafasi ya kutafuta unga wao, basi wakaipata kwa staili hiyo. Lakini hakuna kusema kwamba kuna msanii wa zamani na wa leo, hakuna. Katika bongo, katika muziki wa kizazi kipya hakuna mtu ambaye labda anafanya kizazi kipya, mimi labda nimempita miaka 10, hamna.
Okay.
Wachache sana, lakini wengi tumepishana ambao unaona mahit kabisa miaka 4 5 hapo maximum. Kwa hiyo wote tunafanya Bongo Fleva, sema propaganda za kutafuta riziki, kila mtu ana namna yake. Walikuja kwa staili hiyo wakafanikiwa, lakini mimi naamini kwa sababu pumzi bado tunavuta, na mgawa riziki yupo, aonekane, anafanya kwa wakati wake. Anytime bro, watu watasikia tu mziki mpya.
Okay, let's say labda tukisema tumchukue MB DOG kwa heshima aliyopatia muziki wa Bongo Fleva, tukampeleka labda BASATA kuwa kiongozi pale, kusimamia wasanii, labda ni kitu gani hasa cha kwanza kama leader unaona kabisa hichi hakiko sawa kwenye game yetu ya Bongo Fleva, kinatakiwa kichange haraka?
Yaani kuomba tu kwanza, cha kwanza serikali kuitia BASATA iwe na nguvu, iwe na nguvu ya mamlaka ya kama ya serikali.
Okay.
Isikae tu kama taasisi fulani lakini haina, wanasema haina nini, haina kucha, kwamba kuna vitu wanashindwa kuvicontrol na haki nyingi za wasanii zinapotea.
Okay.
Tena kiolela, na wezi wako hapa hapa tunawajua. Wanakuja wageni, wanakuja wanafanya uhalifu wao katika sanaa yetu, kwa sababu hati muziki ujue sio nyanya au embe. Unajua audio inaweza kuishi miaka 800 na bado ikawa na faida. Tunaona wenzetu wanavyofanya.
Yeah, sure.
Lakini kutokana na mfumo mbaya wa taasisi zetu za kusimamia haki au kukosa nguvu zinaleta vitu vyote. Kwa hiyo kama ningekuwa kama na nafasi pale, nguvu kubwa ningeiomba kwanza serikali yetu pendwa kutia nguvu katika hizi taasisi zetu ziweze kusimamia haki za wasanii ili kila mtu ale matunda ya kitu ambacho amekifanya.
Okay. Yeah. Mara nyingi nimekuwa nikiwasikia wasanii wanalalamika, hasa wakongwe. Nishai kumsikia my brother Chidi Benz, nishai kumsikia Mwasiti anasema yeye tangu waanze kufanya muziki hajawahi kupokea even a single cent kupitia digital platform zao. Kuna watu mliwatrust zamani, mkawakabidhi platform na nini, lakini hawa watu wamewadisappoint na hakuna kitu chochote ambao nyie mmeshawahi kunufaika. Vipi kwa MB DOG? Muziki wako YouTube unakulipa?
Inaweza kusema sio mimi, tuna ma artist wengi walioanza hapa mwanzo. Utamaduni wa mtandao ulikuja baada sisi tushafanya. Yaani sisi hapo ulichelewa. Wenzetu wengine walikuwa na nafasi hiyo. Yaani tuseme walioanza kuliona hilo. Sisi hapa wakati mtandao unaanza kufanya, sisi hatukuwa nao busy kwa sababu hatukuwa na elimu nao vizuri.
Okay.
Kwa hiyo tulipiga audio zilitembea zenyewe tu bila kutegemea mtandao wala nini. Kwa hiyo tunakuta tumeishi bila promo sijui online wala nini.
Bila promo wala nini? Okay.
Kwa hiyo utamaduni ule tulikosa. Kwa hiyo waliokuwa na nyenzo kidogo walitumia ile kama fursa, fimbo.
Fimbo.
Walifanya kama fimbo ya kuwachapa watu ambao, na ndio maana watu wengi waliathirika mpaka leo. Ndio maana kuna watu wengi wanadai haki zao, lakini kama kweli serikali itatolea macho na kuzungumzia hili jambo, kuna watu wanatakiwa walipe, kwa sababu kuna watu wengi wamedhulumu watu kupitia nafasi hizo. Ya, ni kweli mtu akikwambia sijapata chochote, lakini ukiangalia audio zake zina nafasi, yani zingeweza kumfanyia ishi siku zote, lakini hapati hizo haki zake kwa sababu kuna watu wamezizuia.
Okay.
Na watu kupatikana wapo na wanajulikana, lakini kupatikana ndo kuna mizunguko mizunguko, kwa sababu taasisi zetu ndo kama wanavyosema hazina nguvu za kushika na kuwatia hata ndani, kwa sababu mwizi anatakiwa afungwe.
Okay.
Yeah.
Watu wanasema si hamna evidence.
Evidence vipi wakati mziki, picha, sauti na kila kitu, evidence gani atafuta tena?
Okay.
Aloimba fulani, jina ndo hili, mwandishi ndo huyo, unatafuta evidence gani tena?
Okay.
Yeah.
Binafsi natamani kuwasikia wasanii watatu ambao MB DOG anawapenda sana kuwasikiliza, lakini bado Watanzania hawajafanikiwa kuwafahamu.
Wapi labda?
Tanzania?
Kwa hapa Tanzania hawajafanikiwa.
Yeah. Yaani ni undergrounds, sawa.
Yeah.
Wao wanapenda sana wanachokifanya, lakini hawajawahi kupataga tu bahati ya kuonekana.
Yaani hao ni ma underground, nazungumzia underground, wapo wengi sana.
Na kuna mwanangu mmoja anaitwa Copies Material, sio underground tena kwa sababu yani huyu sasa hivi kashakuja kwenye generation nyingine na amefanya kitu kizuri, watu pia walikuwa mtambui na amefanya sasa hizi kashaamua kufanya ukweli.
Yaani wewe simjui kabisa wewe. Okay.
Yupo mwanangu Machumvi Official Hamza.
Ah, yani mbona unataja watu wajui?
Yani hao watu ndio watakuja kufanya, yani watakufanya revolution unasemaga. Yani watakuja kufanya mapinduzi ya sanaa hii kwa sababu najua wanajua. Yeye kwa masikio yangu ni wengi sana, lakini watatu naweza kumtaja mdogo wangu mmoja pendwa sana wa karibu anaitwa Maktaba.
Okay, wengine watatu. Nani?
Au jamaa ana kitu cha ajabu sana.
Baba hapa angalau kidogo anakuja.
Ana kitu cha maajabu sana.
Na kitu gani?
Lakini wapo wengine ambao washajitambua, washatoka sasa hivi, siwezi kusema, lakini kwa sababu umeniambia ambao hawajatoka ni hao. Na ukiwasikia utakumbuka kauli yangu hii.
Okay. Sawa, ni kitu gani labda pengine hasa sasa hivi kinakukera kwenye muziki wa Bongo Fleva?
Yaani kitu kikubwa kinachonikera mimi nafikiri ni wakati tu. Yaani spidi ambazo ziko za kuweza kuwania vitu vya watu, kuacha vitu vyao binafsi. Hichi ndio kitu ambacho nakiona kama kinanikera, kinaangusha, kwa sababu watu wanaimba sana miziki ya majirani, wameshindwa kustiki katika.
Lakini si ndo biashara, brother MB?
Sasa kama biashara, unafanya biashara ya kuiga siku zote, wenye biashara yao siku akifanya kitu chao, wewe unakuwa mgeni tu. Hiyo kitu chako unaweza ukafanya kikawa biashara. Tunatakiwa tufanye kitu chetu kiwe biashara. Watu wengine pia wawe na ugeni nacho au waige kama walivyokuwa wanaiga awali, kwa sababu watu walishatuigaga, alafu tumegeuka sisi ndo tunaiga. Kwa hiyo mimi nafikiri hicho ndo kitu ambacho nakiona kama watu wamekosa watu wazuri, wanajua kuimba vizuri, lakini wamejisahau, yani wamelemana vitu vya watu hicho.